Kwa kweli jina lake lihimidiwe sana. Nikiwa hapa najisikia niko nyumbani, yaani sijioni kama ni mgeni. Kwa hiyo nipo nyumbani na ninazidi kubarikiwa sana. Leo ikiwa ni siku ya wanawake katika kanisa letu la Msangalale, japokuwa wenzetu walifanya sabato iliyopita, lakini sisi tukaona tufanye siku ya leo. Kama moto wetu unavyosema, mwanamke, mwanamke, wakina baba, imani na maombi. Mwanamke, wakina baba, imani na maombi. Somo linahusu maombi, lakini maombi yanatuhitaji wote tuwe ni watu wa maombi, wakina baba pamoja na wakina mama. Kwa hiyo nikisema mwanamke, natamani wote tuseme kwa ujasiri, imani na maombi. Mwanamke, wakina baba. Amina, mbarikiwe na Bwana. Katika maisha yetu tunavyoishi, huwa tunapenda sana kuwa na marafiki. Tuna marafiki, tunahusiana nao, tunapiga nao story, tunabadilishana mawazo. Wakati mwingine tunawaeleza yale machungu yanayotusibu marafiki zetu, angalau kupumua. Wengine wanaita kupata relief kidogo, unapumua. Ndivyo wanadamu tunavyopenda, na hakuna mtu ambaye hapendi hicho kitu, sidhani. Maana hata watoto huwa wanaweza wakaelezana, fulani kanipiga, lakini hata watu wazima wakipata mambo yanayowasibu wanakuwa wepesi kuwaeleza watu wao wa karibu au mtu ambaye wanamwamini kwa ukaribu sana. Kwa hiyo upendo, mawasiliano pamoja na kuhusiana ni vitu vya muhimu sana kwa mwanadamu, na huwa tunafurahi. Sasa tunahusiana na wanadamu wenzetu. Habari gani kwa Mungu wetu wa mbinguni? Huo uhusiano ambao tunahusiana na wanadamu wenzetu ndio huo huo tunaotakiwa kuhusiana na Baba yetu wa wapi? Wa mbinguni. Na kanuni ni rahisi tu. Tunazungumza naye kwa njia moja tu, njia ya maombi. Yeye ameshatuambia, njooni kwangu, mizigo yote ikiwalemea ileteni kwangu. Kwa hiyo yale ambayo tunawaambia marafiki zetu, hayo hayo tunapaswa kuyachukua, kuyapeleka kwa Baba yetu wa mbinguni. Tena Baba yetu wa mbinguni ndiye anayetakiwa kuwa wa kwanza kuelezwa hayo yanayokusibu kabla hata ya kumweleza huyo rafiki yako. Na maisha mazuri ya mwanadamu. Unajua, ukitaka uwe na maisha mazuri, ukitaka uwe na maisha matamu, ukitaka uenjoy maisha, uwe mtu wa maombi ya muendelezo. Yaani maisha yako kama Mkristo unatakiwa uwe ni mtu wa maombi kila wakati, kila wakati. Sio yale maombi tu ya kuomba labda tu asubuhi, ile ibada ya asubuhi umemaliza, au tu ile ibada ya usiku umemaliza. Hapana. Ili uwe na maisha mazuri unatakiwa uwe na maombi ya muendelezo. Hapo utafurahia sana maisha, kwa sababu hakuna kitakacho kuyumbisha. Utakuwa umesimama imara ukiwa na Mungu. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza imani na maombi. Na kabla ya kuanza somo letu, tuombe. Tuombe. Baba yetu ulioko juu mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante tena kwa wakati huu mzuri. Tunapoenda kutafakari neno lako hili zuri siku ya leo, tunakualika ukaweze kutusaidia kile tunachoenda kujifunza kikatujenge na kutuimarisha katika maisha yetu. Ndivyo tuombavyo tukiamini utatenda, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Sasa hebu fikiria kundi la wanaume. Wanaume wanatembea katika barabara. Barabara ile ina vumbi, lakini barabara ile ina joto. Wamechoka sana. Na mwalimu yupo anawaongoza wale wanaume. Wanaume wako wengi sana huko nyuma. Mwalimu yuko mbele anawaongoza. Mwanaume mmoja huko nyuma anauliza kwa uchovu, Jamani, tunaenda wapi? Mwingine anajibu, sijui, lakini najua tumetoka Galilaya muda kitambo. Mwingine anasema, lakini sasa tuko katika eneo la kipagani, tuko katika eneo la wapagani. Lakini mwingine anadakia anasema, nilimsikia mtu akisema kuna mwalimu atakuja, yuko wapi tumuulize maswali? Mwingine anajibu, usahau kuhusu kumuuliza maswali huyo mwalimu. Huyo mwalimu amezungukwa na watu wengi sana, lakini hata mafarisayo wamemzunguka, wanampinga kila wakati. Kwa hiyo hakuna muda wa kumuuliza huyo mwalimu maswali, sahau kabisa. Hivi ndivyo lilivyokuwa kundi la wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakitembea kaskazini ya barabara ya Tiro na Sidoni. Ukifungua katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 24 linasema kwamba Yesu aliondoka mahali hapo, na Yesu, wataalamu wa ramani wanasema walitembea umbali wa kilomita 50 kwa kutembea. Jamani, kilomita 50 kwa kutembea sio chache, ni nyingi. Kwa hiyo walikuwa wamechoka. Yesu wakati ule alikuwa katika hali ya ubinadamu, naamini alikuwa anachoka. Kilomita 50 kutoka Kapernaumu mpaka Tiro, wanatembea, amezungukwa na watu wengi, wako pale wanahitaji kusikiliza habari za Yesu. Kwa hiyo Yesu akaona aingie katika nyumba moja ambapo hakutaka mtu yoyote ajue kwamba anaingia katika ile nyumba. Huenda aliingia mule akitaka kupumzika. Huenda aliingia mule akitaka labda kuzungumza na wanafunzi wake. Lakini pamoja na kwamba aliingia mule na alitaka watu wasijue, watu waliweza kujua mahali Yesu alipoingia. Hakuwa na muda wa kupumzika. Na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni Mkanaani alimwendea Yesu. Huyu mwanamke alikuwa na changamoto kadhaa ambazo zinamsibu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 22, Mathayo anasema huyu mwanamke alikuwa ni Mkanaani, alikuwa ni mataifa, mpagani. Unakumbuka mwanafunzi mmoja alisema tuko katika eneo la wapagani. Kwa hiyo huyu mama alihesabika kama ni mpagani. Na katika kipindi hicho Wayahudi hawakutaka kabisa kushirikiana na wapagani. Na Marko yeye anasema kwamba huyu mwanamke alikuwa Mgiriki aliyezaliwa katika Foinike ya Syria. Na huyu mwanamke hakupaswa kumkaribia mwanaume mwingine yoyote isipokuwa mumewe. Fikiria, mama wa watu ana shida, anataka aipeleke kwa Yesu, lakini wale wanafunzi wanamzonga, wanaona ni mpagani, hastahili kwenda kwa Yesu. Wengine wanasema kwamba hastahili kumkaribia mume wake, lakini yule mama alikuwa ana lengo. Yule mama alikuwa ana hitaji lake, anatamani alipeleke kwa Mungu. Huyu mama kwa kweli kisa chake ni kizuri sana, kwa sababu hakuruhusu hayo makelele yamsitishe yeye kupeleka lengo lake kwa Yesu. Pamoja na hivyo vikwazo vyote, pamoja na kwamba alihesabika ni mpagani, pamoja na kwamba hakutakiwa kumkaribia mwanaume mwingine isipokuwa mumewe, alikuwa na imani kwamba huyu mtu, huyu Yesu, huyu atanisaidia shida yangu. Habari gani kwetu leo? Tunapokuwa na mahitaji, tunapokuwa na shida zetu, tunapokuwa na majaribu yametusonga, tunapokuwa na shida za kila namna, tunapohitaji kufanikiwa kiuchumi, kielimu, familia zetu zistawi, tunapeleka hitaji letu kwa nani? Kwa sababu ukipiga hesabu kwamba utumie nguvu zako mwenyewe kustawisha yote hayo au kufanikiwa, haiwezekani. Tunamtegemea Yesu peke yake. Kwa hiyo tunaalikwa leo tuwe kama huyu mama, kitu chochote kile kisiturudishe nyuma kufanya imani yetu iwe imara kwa Yesu Kristo. Anasema mwanamke huyu alimkaribia Yesu na aliinama akawasilisha ombi lake. Na ombi lake lilikuwa ni kumwomba amtoe pepo ndani ya binti yake. Binti wa huyu mama alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Na tunajua haya mapepo yanavyosumbuaga sana watu. Kwa kweli huwa wakati mwingine inasikitisha sana. Lakini kwa nguvu za Yesu huwa yanatoka. Kwa jina la Yesu huwa yanatoka. Na huyu mama alikuwa na imani kwamba huyu mtu huyu nikimpelekea hii shida yangu ya kumtoa pepo binti yangu, binti yangu atapona.
Mathayo 15 mstari wa 22 anasema, Bwana mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu ana pepo na anateseka sana. Anateseka sana. Yaani yule mama kwa namna alivyokuwa akimwelezea Yesu ile shida yake, alimchukulia Yesu ni kama Masihi. Alimtambua Yesu ni kama mfalme halali, mwana wa Daudi wa kweli, Bwana na Bwana wake. Na huyu Yesu ndiye Bwana wetu leo, na ndiye ambaye mimi na wewe tunamtegemea katika maisha yetu. Unaona, huyu mama hakukataa kuacha imani yake ikae kimya, sababu alikuwa na imani kwa Yesu. Yaani hakutaka chochote kile kiweze kumpinga. Aliendelea kuomba. Aliendelea kuomba, na hata kwa sababu wanafunzi walisema huyu mama anatusumbua, anatusumbua, yule mama hakusita kuomba. Aliendelea kuomba rehema kwa Mungu. Alikuwa na imani isiyotikisika. Na ndipo aliweza kumwambia Yesu tatizo lake. Na unajua huyu mama alipoenda kwa Yesu, hakumwambia kwamba sasa Yesu unaweza ukaomba ili ukafanya namna fulani ili binti yangu yale mapepo yatoke, au twende ukamguse binti yangu ili mapepo yatoke, au labda ufanyaje. Yeye alienda aliwasilisha hitaji lake kwa Yesu kama Masihi, akiwa na imani moja tu kwamba huyu Yesu chochote atakachokifanya mapepo yatatoka kwa binti yangu. Je, habari gani mimi na wewe tunapomwendea Yesu? Huwa tunamwendea Yesu tunampa suluhisho la tatizo, au tunamwambia Yesu naomba unisaidie jambo fulani na kumwacha atende kwa mapenzi yake? Tunaalikwa leo tunapoenda mbele za Mungu tumwambie Yesu hitaji letu, tukiwa na imani kwamba yeye ni Masihi, tukiwa na imani kwamba yeye ni mfalme wetu, ni mfalme halali kwetu, ana uwezo na ana nguvu za kuweza kutusaidia. Tunachotakiwa kufanya ni sisi kuwa na imani kwa Mungu wetu, kwa sababu yeye ni muweza. Wakati mwingine huwa tunajaribu kupeleka mahitaji yetu pembeni. Tunaacha kumpeleka kwa Mungu, lakini tunapeleka njia mbalimbali. Hatujui habari ya huyu mama, huenda alijaribu nini kabla ya kwenda kwa Yesu. Huenda alitafuta miungu mingine huko iweze kumsaidia, lakini hazikufanikiwa. Kwa hiyo aliposikia habari za Yesu na nguvu zake za uponyaji, akaona hii ndiyo fursa yangu, ndiyo fursa ya binti yangu kupata uponyaji. Inawezekana na sisi huwa tunatumia njia za pembeni. Tunaacha kutumia njia ya Yesu kama fursa ya kwanza ya suluhisho la matatizo yetu. Tunaalikwa leo, kwa sababu sisi ni Wakristo na ni wasafiri wa kwenda mbinguni, tunaalikwa fursa yetu ya kwanza ya kupeleka mahitaji iwe ni kwa Yesu, tukiwa na imani kwa hakika atatushindia. Unajua, tunapopeleka mahitaji yetu pembeni huku, wakati mwingine yanatufanya maombi yetu yapoteze nguvu, kwa sababu leo utaenda kwa huyu, atakwambia sasa niletee jogoo mwenye kilemba chekundu, utapeleka. Ukishapeleka tatizo lako haliishi, utatoka utaenda kwa mwingine, sasa naomba uniletee mbuzi sijui mweusi. Utatafuta mbuzi mweusi, utatoa na hela nyingi sana, utapeleka, lakini mwisho wa siku tatizo lako au ugonjwa wako hautoki. Utasema huyu mbona anisaidii, ngoja niende na mwingine, niliona mahali ameandika tangazo lake, ni mganga sijui wa wapi. Utaenda, lakini kote huko utakakoenda hautafanikiwa. Ndipo sasa utasema ngoja nikajaribu kwa Yesu. Kumbe kwa Yesu wetu sio kwa kwenda, sio mahali pa kujaribu, ni mahali pa kupeleka tatizo letu moja kwa moja, na yeye kwa imani yako atatenda. Anasema imani si imani hadi imani si imani hadi imani iwe ndiyo unayoshikilia. Yaani shikilia imani yako kwa Yesu. Imani si imani hadi imani iwe ndiyo unayoshikilia. Tunaalikwa kushikilia imani zetu kwa Yesu peke yake. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema lazima tuwe na uhakika na kile ambacho hatuoni. Yaani ni kwamba unaumwa, Ugonjwa umekutesa sana miaka mingi, unatakiwa utembee kama mtu ambaye haumwi. Uwe na imani kwamba kwa imani Yesu ataniponya. Ukienda ukipima unaambiwa una ugonjwa, lakini unatakiwa utembee ukiwa na imani kwamba Yesu ataniponya, kwa sababu yeye ni mponyaji. Huenda unatafuta kazi, umehangaika miaka mingi, umekosa. Unatakiwa utembee kama mtu ambaye ana kazi, kwa sababu Yesu wetu ni muweza wa yote, hakuna anachoshindwa. Huenda unatamani watoto wako wawe na tabia njema, wawe na tabia nzuri, unaendelea kuwaombea, lakini unaona wanaenda kwenye njia isiyofaa. Endelea kuomba, shikilia hapo hapo, mshikilie huyo huyo Yesu, kwa sababu yeye ndiye muweza wa mambo yote na yuko tayari kutusaidia. Kwa nini tunaweka imani yetu kwake hata kama labda hatuoni akitusaidia? Ni kwa sababu yeye ni mtakatifu, ni mwenye haki na mwema. Na tunapoendelea kuweka imani yetu kwake, hapo ndipo imani na ujasiri wetu unajengwa kwa Yesu. Ndio maana mwanzoni nilisema ukiwa mtu wa maombi ya muendelezo, unaishi maisha mazuri sana. Huwezi ukawa na stress na kitu, kwa sababu kila unachotaka kufanya Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu atakuongoza. Utaona kila mali unafanikiwa kwa namna ya ajabu sana. Ni kwa sababu ya maisha ya maombi. Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili unasema, basi nasi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tuweke kando mizigo yetu, tuweke kando dhambi zetu zinazotuzinga, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu, lakini yote hayo tukimtazama Yesu Kristo peke yake. Yesu aliustahimili msalaba. Aliustahimili msalaba kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Lakini pia alidharau aibu. Na sasa baada ya hayo yote ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ndivyo tunavyoalikwa mimi na wewe leo kuwa. Tuwe na imani tukimtazama Yesu kama mfano wetu, ambaye aliustahimili msalaba, ambaye alidharau aibu, na sasa ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Nasi ufalme wa Mungu upo kwa ajili yetu, lakini endapo tutadumisha imani kwa Mungu. Mfungwa mmoja Myahudi akiwa katika kambi ya mateso ya Cologne wakati wa vita vya pili vya dunia, alisifiwa kwa kuandika maneno yafuatayo katika ukuta. Alisema, ninaamini uwepo wa jua hata wakati haliwaki. Ninaamini katika upendo hata wakati hakuna mtu anipendaye. Ninaamini katika Mungu hata wakati yupo kimya. Hata wakati ambapo umeomba, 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 lakini bado hitaji lako halijajibiwa, endelea kuweka imani yako kwa Mungu. Ndivyo alivyokuwa mwanamke huyu Mkanaani. Hakuruhusu ukimya wa Mungu kudhoofisha imani yake. Yule mama aliendelea kushikilia imani yake. Ukisoma Mathayo 15 mstari wa 23 na 24 linasema, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mwanamke huyu alipopeleka hitaji lake, Yesu hakujibu neno, alikaa kimya. Lakini baadaye akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nikana kwamba hastahili, nikana kwamba alikataliwa au kukatishwa tamaa. Hapana.
Hapana. Habari gani kwetu leo tunapoonekana labda kukataliwa na viongozi wa kanisa au mwanafamilia, umebatizwa huko, familia anakuambia sasa kwa sababu wewe umekuwa msabato, sisi na wewe basi. Habari gani? Au labda umeomba, sasa umeomba, Mungu mwenyewe amekaa kimya, hajajibu. Habari gani? Na katika mstari wa 24 Yesu mwenyewe anasema nilitumwa tu kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Ni kama kusema kwamba alitumwa kwa ajili ya Wakristo pekee na sio wengineo, au alitumwa kwa ajili ya washiriki peke yake na sio wale watu waliobatizwa. Ni kana kwamba alisema alitumwa kwa ajili ya matajiri peke yake na sio maskini. Ni kana kwamba alisema alitumwa kwa ajili ya wasomi peke yake na sio watu wengine ambao hawajasoma. Habari gani kwetu leo? Tunawatendeaje watu kulingana na mwonekano na viwango vingine ambavyo tunajua sisi? Ikitokea labda tajiri kapata tatizo, ndo mama tunakusanyana, haya jamani twende kwa nani? Ikitokea maskini hatuendi. Ikitokea huyu kabila moja na mimi, haya jamani tufanye haraka twende tukamuone. Ikitokea kabila jingine hatuendi. Ukiona labda huyu mtu ana kipaji au ana kitu fulani special ndio tunakusanyana kwenda. Hapana. Hatutakiwi kufanya hivyo kwa sababu sisi ni watu tunaomwamini Kristo. Japokuwa mwanamke huyu alikutana na hali kama hii, lakini imani ya mwanamke huyu haikunyamazishwa. Na wewe ninakusihi leo, hata kama ukikutana na hali kama hiyo, endelea kumwamini Mungu. Sio sasa ndio useme hawajaja na mimi kanisani siendi au ninahama kanisa. Hapana, hili kanisa ni la Mungu na wewe ni kuweka imani yako kwa Mungu peke yake na sio sehemu nyingine yoyote. Ni kama huyu mwanamke, japokuwa alikuwa mpagani, alikuwa akiona kila namna ya kutengwa, aliendelea kuamini kwamba huyu huyu Yesu ndiye atakayenisaidia kwa sababu yeye ni mfalme na ni Masihi. Unaweza hata kufikiria kwamba Yesu alisafiri njia hiyo yote kutoka Galilaya akakutana na mwanamke huyu mmoja. Alimthamini huyo mwanamke na alithamini binti yake, na Yesu alithamini ombi lake, sala yake, na alikuwa tayari kujibu. Maandiko yanaonyesha kwamba Yesu hakufanya jambo lingine huko Tiro, alifanya huo tu muujiza huyo mwanamke peke yake. Inawezekana leo ni siku yako ya kupokea muujiza. Kwa hiyo usiache kuomba. Huenda muujiza utakaotendeka leo ni wa kwako peke yake, kwa sababu Yesu alisafiri kilomita zote hizo 50, lakini alifanya muujiza wa huyo mama peke yake. Kwa hiyo na sisi tunaaswa tuendelee kushikilia imani zetu kwa Mungu, kwa sababu ipo siku Yesu atatenda muujiza kwa yale tunayoyahitaji. Katika mstari wa 25 unasema katika ukisoma Mathayo 15 mstari wa 25 tunaona kwamba imani bado inalia. Yule mama aliendelea kusema, Yesu nisaidie. Ila hakusema kwamba nisaidie labda kwa sababu mimi ni mtu wa maombi sana. Tunaenda kwa Mungu, mbele za Mungu tunasema unajua Mungu mimi ninaomba sana. Hapana. Au mimi ninatoa zaka kila mwezi ninatoa zaka. Hapana. Au mimi nimebatizwa, mimi Yesu nisaidie. Hapana. Yule mama hakusema nisaidie kwa sababu labda nimefanya mambo mengi sana mema. Hapana. Au akumwambia Yesu, unajua Yesu huyo binti yangu hata hana hatia, hata hana kosa lolote, kwa hiyo msaidie tu. Hapana. Yule mama alienda moja kwa moja kwa Yesu akiamini kwamba huyu Yesu ndiye atanipatia jibu la tatizo langu. Hakwenda kwa kumpangia, hakwenda kwa kumwambia labda mimi ninafanya wema. Hapana. Yeye alienda akiwa na tegemeo moja tu kwamba huyu Yesu ndiye wa kunisaidia tatizo langu. Na hakukubali na hakutaka kukubali chochote kiweze kumkatisha tamaa. Japokuwa alikuwa mpagani, japokuwa hakutakiwa kumsogelea mwanaume zaidi ya mume wake, lakini aliendelea kushika imani akiamini kwamba Yesu atamsaidia. Ukisoma katika mstari wa 26, Yesu alisema, si sawa kuchukua mkate wa watoto na kuwatupia mbwa. Ilisikika kama si sawa kuchukua rehema na mkate wa wokovu niliowagawia Wayahudi yani watoto wangu, na kuwatupia mbwa, yani nyinyi makafiri. Ukisoma huu mstari vizuri, inaonekana ni kama Yesu alikuwa akimuita mbwa asiyestahili. Wayahudi sasa wakahisi wao tu ndio wanastahili. Je, habari gani kwetu sisi leo? Tunawatendea hivyo watu? Tunawawekea vikwazo wanapotaka kuingia kanisani? Tukisema labda hili kanisa ni la kabila fulani tu, ili kabila lingine wasije kwenye hili kanisa. Au hili kanisa ni la watu wenye level fulani tu ya elimu, hawa wengine ambao wana elimu ya chini hawastahili. Au hili ni la watu wenye kiwango fulani tu cha pesa, hawa wengine hawastahili. Habari gani kwetu leo? Katika sehemu nyingi duniani mbwa hutendewa vibaya na kuchukuliwa kuwa najisi. Hata sisi tunajua huko mbwa tunavyowatendea. Kwa hiyo mbwa inabidi ajitahidi atafute chochote kile ale. Lakini katika sehemu zingine mbwa hutendewa kama watoto na kutendewa kwa upole. Neno la Kigiriki katika hadithi hii linaonyesha mbwa anayetajwa alikuwa ni mbwa mdogo ambaye tunaweza kutarajia kula makombo chini ya meza. Kwa hiyo kwa huyu mwanamke angewaona mbwa wazuri au wabaya, alikuwa tayari kukubali kile ambacho Yesu angempa. Yaani huyu mama alikuwa na imani ya ajabu. Pamoja na kwamba anakutana na kikwazo hiki, anakutana na kikwazo hiki, lakini bado aliendelea kushikilia imani yake kwa Mungu. Na watu wengi hawapendi hadithi hii kwa sababu Yesu alionekana mkorofi mkali, lakini alikuwa akimtendea kama Wayahudi ambavyo wangemfanyia. Na alijua matokeo yangekuwaje na kwamba angeshinda. Na Yesu alitaka hadithi hii isimuliwe kwa sababu ana somo muhimu sana la kutufundisha katika kisa hiki. Anatufundisha kuhusu maombi ya kudumu, kuhusu imani na jinsi tunavyowatendea watu hasa pale wanapoomba rehema kwetu. Tunafundishwa kuwa na imani hata kama tukutane na vikwazo vya namna gani. Imani pekee ndiyo itakayotuokoa. Tunafundishwa jinsi ya kuwatendea vizuri watu hata kama huyu mtu awe wa aina gani. Tunatakiwa tumkaribishe kanisani, kama ni kumtembelea tumtembelee, kama ni mgonjwa anahitaji msaada tumsaidie. Ndilo somo tunalolipata katika somo la leo, ni kwamba imani haikati tamaa. Ukiwa na imani hutakiwi kukata tamaa. Katika mstari wa 7 alishikilia huyu mama, hakupuuza kauli ile ya kuhusu mbwa. Badala yake alikubali na akasema, hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka mezani pa bwana wao. Na aliweka wazi kwamba alitegemea rehema za Mungu na sifa zake. Aliendelea kusimama kwenye njia akiwa na imani, akiamini kwamba huyu huyu Yesu ndiye wa kunisaidia shida yangu. Lakini katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 28 tunaona kwamba Yesu aliweza kujibu. Yesu alimwambia, mwanamke, una imani kubwa, ombi lako limetimizwa. Na kweli imani ya yule mama iliweza kumsaidia. Ni kama vile Bwana wa utukufu alijisalimisha katika mikono ya ushindi ya imani wa mwanamke na maombi yake. Kwa hiyo pamoja na vile vikwazo vyote alivyokutana navyo, kukataliwa, kufanyaje, aliendelea kushikilia imani, na hatimaye Yesu aliweza kumwambia, imani yako ni kubwa na ombi lako limekubaliwa, na binti yako mapepo yakamtoka pale pale. Kwa hiyo tunaalikwa na sisi leo tuweze kuwa na imani, tuweze kushikilia imani yetu kwa Mungu, tukiwa na mahitaji yetu, tukiwa na maombi yetu, tukabidhi kwa Yesu. Hata kama umeomba muda gani, endelea kumkabidhi Yesu ombi lako. Ipo siku atakutendea. Huenda ni siku moja tu ukatendeka huo muujiza wako tu. Kwa hiyo usiache kuomba na wala usikate tamaa, na wala usikubali vikwazo vingine vyote vikukatishe tamaa. Katika Biblia kuna kisa kingine cha akida ambaye alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, mtumishi wangu amepooza, amelala nyumbani. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Lakini yule akida akamwambia, Bwana, sistahili hata uingie katika dari yangu. Wewe sema neno moja tu na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona.
Kwa kweli Yesu aliposikia ile imani alishangaa. Alishangaa na akasema, na amin amin nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa kama hii. Sijaona imani kubwa kama hii. Na yule mgonjwa aliweza kuponywa. Yesu anasema kwamba wengi kama huyu mwanamke Mkanaani wa Tiro watakuja kutoka mashariki na magharibi na kujiunga na ufalme wa Mungu kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya maombi yao, na kwa sababu wanamwamini Yesu na wanajua Yesu anajali, anasikia na anajibu. Na hao wengi ni wewe na mimi. Tupeleke maombi yetu kwa Mungu tukiwa na imani ya kwamba Mungu atatusaidia. Kuna karatasi zimegawiwa. Naomba wakati tunaimba wimbo namba 155, wale wote walioandika maombi yao waweze kuleta maombi kwenye box. Praise team, karibuni. Tusimame wote tuimbe wimbo namba 155.
Wimbo namba 155, Njiani uniongoza. Tuimbe.
Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema atapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa inashiba, lichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia, jiwe lililo mbele yangu
Ni rubani, alikuwa na kijana wake mdogo. Siku moja akatamani aende kupanda ndege na kijana wake amwonyeshe jinsi wanavyopanda kwenye ndege, jinsi anavyoendesha ndege. Walipofika kwenye ndege, yule kijana alikaa siti za nyuma kwa abiria na baba akiwa mbele anaendesha ndege. Walipofika katikati ya safari, machafuko yalianza kutokea, ndege ikaanza kuyumba, mawimbi yakawa ni makali, kila mtu alikuwa na haha, anaogopa. Nini leo jamani, Mungu atusaidie tufike salama. Lakini walishangaa kumwona yule mtoto amekaa ametulia, hana wasiwasi. Wakamuuliza, mbona umekaa umetulia? Yule mtoto aliwaambia, anayeendesha hii ndege ni baba yangu. Yule mtoto alikuwa anaamini kwamba anaendesha ni baba, atatufikisha salama. Tunajua namna ambavyo watoto wanakuwa na imani sana na baba zetu. Ndivyo tunavyopaswa kuwa sisi wa Kristo. Mungu wetu yuko tayari kutusikia. Tupeleke mahitaji yetu kwake, atatusikia na atatushindia. Tuwe na imani tu. Basi na tukikaribie kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Ni wakati ambao tunaingia kwenye maombi. Twende kwenye maombi tukiamini kwamba Mungu ni dad wetu. Yaani tunachomweleza atatenda kwa wakati wake. Naomba nimkaribishe mzee wa kanisa kama yupo atukabidhi kwenye maombi pamoja na Mama Mbuta. Nitatukabidhi mikononi mwa Mungu. Tutapiga magoti tukiombea haya maombi ya watumishi wa Mungu, tukiombea pia kanisa letu, Mungu aweze kutusaidia mipango iliyopo kwa ajili ya kanisa letu, tukiombea pia wagonjwa waliopo katika kanisa letu, Mungu wa mbinguni aweze kuwagusa wakaweze kupona. Karibuni tupige magoti tuombe.
Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu mwema, asante kwa somo zuri katika asubuhi njema ya leo. Asante kwa upendo wako. Asante kwa jinsi Mungu umetuonyesha kwamba imani yetu itafanikiwa pale tutakapoamini. Endelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu, katika safari ya maisha ya duniani hapa, lakini ukituelekeza kwako, maana kimbilio letu ni kwetu, kwako Baba mbinguni. Hatuna baba mwingine. Tujifunze kwa yule mtoto ambaye aliamini kwamba ile ndege anaiongoza baba yake. Kweli hata katika masomo yetu tunayopitia katika wiki hili, juma hili, ni kukutegemea wewe. Tusaidie. Tumejifunza nyimbo kwamba njiani huniongoza. Wewe ni Baba unayetuongoza kila wakati, na hata hakuna siku moja ambayo umewahi kutuacha. Wewe ni msaada wetu katika maisha yetu ya kila siku. Wewe ni kimbilio letu. Tumeona mambo makubwa unayotutendea hata katika tembea yetu, hata katika changamoto ya maisha, hata katika hali ya uchumi. Baba, tumekuona wewe. Hata katika hali ya magonjwa tumekuona wewe. Zaidi Mungu, unachohitaji katika maisha yetu ni imani tu, tuiweke kwako. Baba, endelea kutusaidia kama kanisa lako la Msangalale, kama kanisa lako katika ulimwengu wote, kwa kina baba, wakina mama na watoto wetu, tuwafundishe kutegemea wewe. Tuwafundishe hata katika masomo yao kwamba bila wewe hakuna kinachowezekana. Maana tumeona maombi yanajibiwa kila wakati. Watu wametoa shuhuda, watu wamesema mambo mengi ambayo Mungu amewatendea. Nasi Yesu, katika asubuhi njema ya leo tunaleta mahitaji yetu mikononi mwako. Tazama mabinti zako, watoto, hata watu wazima. Baba, kila mmoja ana hitaji lake. Baba, wewe unayeona ambaye hujawahi kushindwa ukajibu maombi haya sasa na mapenzi yako. Tunaamini, tumeweka kwa imani kwamba tukikukimbilia wewe, wewe ni kimbilio letu. Tukikwambia wewe, wewe ni tumaini letu. Tukikutegemea wewe Baba mbinguni, hakika hutatuacha. Asante hata kwa mama mchungaji ambaye ametuelekeza katika somo hili. Baba mbinguni, endelea kutubariki. Endelea kumbariki yeye pamoja na familia yake. Endelea kuwabariki wazee wetu wa kanisa. Endelea kuwabariki viongozi wetu katika ulimwengu huu unaotuzunguka. Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya hivi vita vinavyoendelea katika nchi mbalimbali.
Baba, mkono wako usipungue katika maisha yao, maana umesema kwamba katika vita wakina mama ndio wanaoangamia wengi, maana ndio wengi katika ulimwengu. Baba mbinguni, tunaomba amani ya nchi yetu ukaendelee kuiweka, tukaendelee kutegemea wewe, tukaendelee kukuabudu wewe katika kweli na tukikutegemea kwamba Mungu utatushindia. Asante kwa sababu Mungu umesikia. Tuna mambo mengi ya kuweza kueleza, lakini tutaendelea mchana. Baba, gusa akina mama wengi, gusa akina baba wengi, gusa vijana wengi, gusa watoto wetu. Siku ya leo Baba mbinguni, asiondoke hata mmoja, ili Mungu tukajifunze imani katika matendo, imani katika maisha yetu. Maana kuna watu wamepita katika changamoto katika shughuli zao za kazi. Wako akina watu wamepelekwa magerezani huko, lakini bila makosa. Baba, nao ukawafungue katika vifungo vyao, wakarejee katika familia zao. Baba, hata kuna aina mbalimbali ambayo Mungu tunazipitia changamoto, Mungu wewe onekana kwao. Baba, tunaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini, Baba, nao ukawaguse, ukawatembelee, ukawafanyie muujiza wako wa pekee Baba mbinguni, wapone na hatimaye Mungu wakarejee katika familia zao. Lakini Mungu, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa letu la Msangalale. Tuna maombi ya wanawake mwezi wa 4. Tunaomba Yesu, tulivyojaa kanisa hili Baba mbinguni, nasi Mungu tusipungue, tukaonekane wa baba wengi, tunaonekana wa mama wengi, tukaonekane watoto wengi. Baba, tukajifunze kwamba kwako ndio maisha yetu yataweza kuwa salama. Asante mfalme wetu mwema, kwa sababu utaendelea kutuponya magonjwa ya kiroho na kimwili. Tunajiachilia kwako tukiamini Mungu kwamba utaendelea kutenda na utaendelea kuzungumza pamoja nasi. Ni katika pendo lako Yesu tumeomba, amina.
Mungu wetu na Baba yetu, watoto wako tumepiga magoti kitini pa enzi miguuni pako Baba. Ndani ya kanisa hili umetupatia wana wa kike, na leo kama kanisa tunatambua kazi mbalimbali ambazo wanazifanya, na kwa hakika kupitia wana wa kike hawa kanisa hili Baba limeweza kubarikiwa. Tunakabidhi mikononi mwako Baba, pamoja na watoto wao, na sisi pia kama walinzi wezao tunakabidhi kwako Baba. Kila mmoja ndani ya kanisa hili kupitia kwao tukapate kuona utukufu wako, ukawapatie nguvu ya kuendelea kulifanya neno lako na kulihubiri neno lako. Ukawatie nguvu Baba katika kuliombea kanisa lako, ukawatie nguvu katika kumwombea kila mmoja ndani ya kanisa hili, kwa sababu tunaamini kabisa kupitia maombi yao kanisa hili litabarikiwa. Baba, watoto wako wameandika kila mtu hitaji la moyo wake, na maombi hayo yameletwa kwenye maboksi hapa mbele yetu Baba. Sisi kama binadamu hatuna uwezo wa kuweza kujua ameandika nini, lakini wewe Baba unafahamu. Unafahamu kilio cha kila mmoja aliyeandika hapo, kapate kumtendea kadri ya mapenzi yako. Baba, kuna ambao wamekuwa na kilio na vilio vya muda mrefu kuhusu kupata watoto, Baba akawajalie. Kuna ambao pia tumekuwa na vilio vya muda mrefu kuhusu watoto wetu, Baba katutendee kadri ya mapenzi yako. Umetupatia watoto kama mibaraka, lakini kutokana na changamoto za dunia hii hatutembei nao masaa yote, wanaenda mashuleni, wanakuwa kwa peke yao, lakini tunaamini kabisa kwa mkono wako umeendelea kuwalinda na umeendelea kuwatengemeza. Baba, hawa watoto ni wa kwako, kawatengeneze kadri ya mapenzi yako. Baba, ndani ya kanisa hili kuna ambao tunapitia changamoto za mambo ya ndoa. Wewe ndiye uliyeunganisha na kamwe ukasema asitenganishe mtu. Baba, katengeneze ndoa zetu. Baba, ndani ya kanisa hili kuna wajane na wahitaji mbalimbali. Sisi kama binadamu hatuwezi kutuzia mahitaji yao yote, lakini wewe Baba, mkono wako, mipango yako haishindwi. Ukapatie kuwabariki, ukawapatie haja ya mahitaji yao na mioyo yao, na kwa hakika kupitia kwao ukapate kuona mkono wako Baba. Mchana huu wa leo, pamoja na mambo mengi ambayo tungetamani kuyataja, lakini watoto wako wameandika, kawatendee kadri ya mapenzi yako. Na sabato ya leo Baba, kila mmoja wetu akapate kuona mkono wako. Katika jina lako tunaomba na kushukuru, amina.